Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu awali wote, kwanza niwashukuru watazamaji wangu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Inshallah kwa sapota yenu mimi sina cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa sapota yenu na jinsi gani mnanitia nguvu kwa namna moja au nyingine. Basi inshallah kikubwa kwangu mimi ni kuombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na maradhi mabaya. Mwenyezi Mungu awazidishie riziki, Mwenyezi Mungu awaepushe na kila lile ambalo lilokuwa baya. Kadhalika ndugu zangu wale ambao wanapita katika chaneli yetu lakini bado hawajasubscribe, wa subscribe ili waweze kupata darasa zetu hizi kwa wakati. Leo tunakuja na mada moja nzuri sana inayosema watu wa aina tano. Watu wa aina tano hawa usifanye nao rafiki na wala hawafai kabisa kwa nao karibu. Watu wa aina tano usifanye nao rafiki na wala hawana haja kuwa na wewe karibu watu hawa. Inshallah sikiliza mpaka mwisho darasa hili ili uweze kuelewa watu hao wa aina tano ni aina gani, ili uweze kuwasikiliza, kisha baada hapo uweze kuchukua hatua watu hawa kutokuwa nao karibu nao, ni wabaya sana. Kwa ni vizuri ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukafaidika na darasa hili. Na kabla sijawaleta watu watano, nipende kuwashukuru ndugu zetu wale ambao waliotoa sadaka zao siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuchangia chakula cha mayatima. Wameleta msikitini pale, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajalie kheri na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri baada ya kusikia wito na wao wakaitikia wito ule, Mungu atawalipa inshallah. Na wale wenye maswali ya private, wale ambao wanakuwa na maswali yao binafsi, basi namba ya simu ni 0793 052 052, 0793 052 052. Twende inshallah katika kuangalia watu watano hawa ambao hawa hawafai kuwa nao karibu, hawafai kufanya nao urafiki. Na kama tayari ni rafiki yako, basi akiwa na sifa hizi tano, huyo mtu haraka sana achana naye, hafai, hafai Sheikh. Inshallah tuna tukaanze na mtu wa mwanzo kabisa katika wale watano ambao leo tutakwenda kuwazungumza, ambao hawa hawafai kufanya nao urafiki. Ashakhsu hasidu. Ashakhsu hasid. Mtu wa kwanza ni yule mtu mwenye hasadi. Ni yule mtu mwenye hasadi. Ukishamgundua kama rafiki yangu huyu ana husda, basi mtu huyu kuwa naye mbali sana, hafai katika maisha yako. Hasadi ni kitu kibaya sana Sheikh. Hasadi ni jambo baya, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iyakum wal hasadi, anasema kwamba jihadharini na husda, fa innal hasada, kwa hakika ya husda, yaakulu alhasanati, inakula mema, kama taakulu nara alkhatabi, kama vile moto unavyokula kuni. Kwa ukimwona kwamba rafiki yangu huyu ana hasadi, huyu achana naye Sheikh, achana naye. Hii hasadi, muda mwingine mtu mwenye hasadi unaweza ukamjua, au muda mwingine unaweza ukawa usimjue, lakini zipo ishara na alama ambazo kama rafiki yako kweli utamgundua kwamba huyu hayuko sawa sawa, huyu ana hasadi. Basi mtu mwenye hasadi, ndugu yangu, rafiki kama huyo hafai kufanya naye urafiki, mweke mbali sana mtu kama huyo sana. Mtu wa pili katika wale watano, sadiqul maslah. Sadiqu almaslah, kwamba rafiki yupo kwako wewe kwa ajili ya maslahi tu. Kipindi wewe mambo alhamdulillah, basi unakuwa naye karibu sana, lakini kipindi wewe unakuwa na matatizo na shida una hivi, yeye anakuwa wewe. Ukimwona mtu design kama hiyo, Sheikh, achana naye. Ukimwona mtu design kama hiyo, huyo mtu hafai kuwa naye karibu Sheikh. Sadiqul maslahi, kwamba yeye yupo kwa ajili ya maslahi yake yeye tu. Tena hata muda mwingine unaweza kumuomba jambo, labda wewe pengine umekwama, una jambo fulani, una shida fulani, ukamwendea ndugu yangu na kadha na kadha, pengine uwezo kusaidia nao, lakini yeye hapana Sheikh. Yeye shida na yeye tu, lakini kwako wewe ukiwa na rafiki kama huyo, mtu wa karibu kama huyo, basi huyu achana naye, hafai. Jihadhari kuwa na karibu na mtu kama huyu Sheikh. Huyu hafai Sheikh. Huyu hafai, huyu anaingia katika sifa za unafiki.
Na Mungu anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasir, kwa hakika ya wanafiki watakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto na wala hatapata msaada wote katika moto. Kwa hiyo rafiki ukimwona mwenye mazingira kama hayo, huyo achana naye, hafai Sheikh. Huyo ni jambo mtu wa pili. Mtu wa tatu, ashakhsu khairu al-aminu alladhi yafshi sirri. Mtu wa tatu ni yule mtu ambaye wewe mwenyewe binafsi yako umemwamini sana, na mara nyingi hata zile siri zako unampa, lakini yeye ukishampa basi anakwenda kuzitawanya, kwenda kuzitoa nje. Ukishamgundua mtu kama huyo, basi huyo achana naye Sheikh. Yaani wewe unakaa naye kama rafiki yako, kama ndugu yako, na ukampa yale ya ndani mambo yako, ukamhadithia kadha kadha kadha, alafu yeye akawa anayatawanya na kwenda kuyatoa nje. Rafiki kama huyo shekhe wangu, achana naye kabisa, hafai. Hafai. Yaani kama una mtu design kama hii, huyu hafai. Na ndugu yangu Muislamu au hata wewe Muislamu, haifai kutoa aibu za mtu, haifai kutoa mambo ya mtu ya ndani ukayapeleka nje shekhe. Haifai kutoa aibu za watu. Mtume anasema idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, unapotaka kutaja aibu za watu au za mwenzio, basi kwanza kumbuka aibu zako. Mwenzako anakupa siri zake, anakupa yake ile ya ndani, alafu wewe unayatoa nje. Ukiona rafiki kama huyo, jua wazi rafiki kama huyo shekhe hakufai, achana naye. Huyo ni mtu wa tatu katika watu ambao wewe ndugu yangu inabidi utengane nao. Mtu wa nne, ashakhsu alladhi la yatamanna laka khaira. Mtu wa nne ni yule ambaye huwa hatamani, huwa hapendi wewe kufika mambo ya kheri. Kwa mfano, labda umenunua gari mpya, kamwita rafiki yangu, bwana, alhamdulillah nimenunua gari hiyo hapo hiyo. Kimoyo, yani kimachoni hivi, mdomoni anafurahi, anakupongeza sana, lakini moyoni anaumia kwamba anaumia. Na mtu kama huyu utamgundua sana, hata kama utakuwa wewe haupo, labda mfano amekaa sehemu na wewe unazungumza, labda watu wanakuzungumzia wewe, fulani bwana, siku hizi mambo yake bwana mazuri bwana. Basi yeye akisikia mambo kama hayo unazungumziwa kwa kheri, basi lazima ndani yake aingize mabaya yako wewe, kwamba msimuone vile bwana kwa magari bwana, mjui biashara zake bwana, yule sio mtu mzuri bwana, yule bwana. Yani mara nyingi wapendi mambo ya kheri wewe yakufike. Ukimwona rafiki ambaye shekhi wako achana naye. Na hawa wapo tunawajua na tunaishi nao. Kama una rafiki wewe likikukuta baya, yeye ndo anafurahi shekhi. Lakini ukipata mambo ya kheri, labda umejenga nyumba nzuri, umepata kazi nzuri, umepanda cheo, basi yeye anakasirika. Yeye anakuwa yani moyo wake haupo. Ukimgundua mtu kama huyo, haraka sana achana naye, hafai. Hafai mtu kama huyo shekhe. Hafai kabisa mtu kama huyo, nyoka huyo shekhe. Ipo siku atakuja atakugonga pabaya sana. Na mtu wa tano, annamam. Namima ni mtu ambaye anachukua maneno huku anapeleka kule, anachukua maneno kule anapeleka kule. Mtu huyu ukishamgundua kama ana tabia kama hizi, basi mtu huyo vile vile hafai, na mtu huyo achana naye. Kimgundua huyu na rafiki yangu, lakini rafiki yangu huyu tabia yake ni kuhamisha maneno, kama anazungumza hapa anapeleka huku, la huku anapeleka huku. Tena bahati nzuri apeleke kama lilivyokuwa, analipeleka kinyume na vile ilivyokuwa. Ukishamgundua mtu kama huyo, basi huyo ni mtu hatari na hafai kuwa naye karibu. Ndugu yangu, jihadhari, jihadhari, jihadhari. Inshallah nafikiri umewaelewa hao watu watano. Kama na wewe una marafiki katika hao watano, basi haraka sana achana nao, na hawafai kuwa nao karibu watu hawa watano, watakuharibia ndugu yangu. Hawafai kuwa nao karibu watu hawa watano, watakuharibia. Kwa tumewaeleza hawa biidhnillahi taala, na imani mwenye kuwasikiliza amewasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na amewaelewa watu hawa ni watu wa aina gani. Kwa hiyo watu kama hawa tumesema kwamba hawafai kuwa nao karibu, kwa sababu nia yao si nzuri na wala si watu wazuri wewe kwako. Kwa hiyo chukua tahadhari muhimu sana, chukua tahadhari ili usije kuwa karibu na watu kama hao. Inshallah niwaombe wale ambao hawajasubscribe channel yetu wasubscribe ili wapate darasa kwa wakati, na wale ambao tayari basi waendelee kufuatilia. Inshallah mazuri yanakuja mbeleni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.